Okay, uhali gani mpenzi mtazamaji wa AFYAUPDATES? Mimi ni Dr. Chilo. Leo tumekutana tena kwenye kipindi kingine ambacho tutakuja kuzungumzia topiki muhimu na ambayo inakuwa ina maswali mengi kati ya wababa wamama wanakuwa wanauliza, je, ni vitu gani mwanamke akiwa navyo au akiviona ambaye ni mjamzito basi vinaweza vikawa chanzo cha mwanamke akazuiwa kuendelea kushiriki tendo la ndoa na mpenzi wake na vikaweza vikasababisha au ujauzito ukatoka. Sasa nakuja kuenda kukuelezea kimoja baada ya kingine, ni wakati gani au ni vitu gani huyu mwanamama atakavyoviona basi astop mara moja kushiriki tendo la ndoa na akaweza kufika kwenye kituo cha afya akaonana na wataalamu waweze kumshauri ni kitu gani akifanye ili kunusuru maisha ya mtoto wake, kunusuru uweza kufika kwenye ule muda timilifu wa kuweza kujifungua. Kuna wanawake ambao wanaweza kazuiwa kushiriki tendo la ndoa kwenye miezi 3 ya kwanza, first trimester, mwingine akazuiwa kwenye third trimester, miezi 9 ya mwisho, miezi 9 ile kabla, miezi 3 kabla kufika mwezi wa 9. Sasa kitu cha kwanza, endapo huyu dada au mama ukishiriki tendo la ndoa unapata maumivu makali sana wakati wa kushiriki au baada ya kushiriki tendo la ndoa, wakati uko unashirikiana na mpenzi wako, badala ufurahie lile tendo, lakini kwako inakuwa ni tofauti. Unapata maumivu makali ya tumbo, unapata maumivu makali wakati mkiwa mnashiriki. Basi stop mara moja, nendeni kwa wataalamu wa afya au wasiliana na mimi, basi nitakushauri ni kitu gani cha msingi kukifanya na ukapata suluhisho hadi ya umri wa mimba utakapokuwepo. Kitu kingine cha pili, kama mwanamama dada, ukishiriki tendo la ndoa unapata kuona damu baada ya tendo la ndoa au ukiwa unaendelea kufanya tendo la ndoa, ukiona kuna damu zinatoka baada ya tendo la ndoa, basi stop mara moja, fika kituo cha afya. Hii inatokea baadhi ya wadada wanaweza kuwa na sababu ambazo labda alikuwa kuna mimba kadhaa ambazo zilikuwa zimetoka, basi inaweza ikasababisha pia akawa na hiyo hali. Kitu kingine naweza kusema kwamba ni cervix incompetence. Kuna wanawake ambao kwenye vile mji wa mimba kwenda kwenye cervix au mlango wa kizazi unakuwa umelegea. Kuna sababu tofauti tofauti, nitakuja kuelezea kwa nini mlango wa kizazi unaweza ukawa umelegea. Mimba zikinakaa miezi 3, 4 mpaka 5, unakuta mimba inatoka. Basi kama ushaambiwa na wataalamu wa afya kwamba kizazi chako kimelegea, basi usishiriki tendo la ndoa katika miezi kuanzia 3 kwenda mbele, kwa sababu mtoto anaanza kukua na anakuwa uzito unakuwa mkubwa. Kwa hiyo ukifika kwenye kipindi hichi, nawashauri usiweze kushiriki tendo la ndoa, kwa sababu unaweza ukasababisha uchungu ukaanza mapema kabla ya wakati na mtoto akaweza akatoka. Basi kuna mwingine kwamba akishiriki tendo la ndoa tumbo pia linasababisha linauma. Sasa itawezekana utumbo linauma kwa sababu inaenda kutrigger au inaenda kuanzisha baada ya ile movement ya tendo la ndoa, inaweza kufanya zile contraction za muscles za uterus zikaanza, yani misuli ya ujauzito, misuli inayoshika tumbo la uzazi ikaanza kuvuta, kupushi mtoto. Kwa hiyo ukishiriki tendo la ndoa unahisi maumivu makali ya tumbo, basi na wewe tunakushauri usishiriki, uonane na wataalamu wa afya wakushauri ni kipi zaidi cha kufanya kwenye kuendelea kudumisha upendo wenu. Kwa hiyo kuna njia tofauti tofauti. Kama Mr. mko mnaishi pamoja, mke wako amezuiwa msishiriki tendo la ndoa kwa ajili ya kuulinda ujauzito, basi mwanamke unatakiwa kuwa mbunifu kwenye hili swala. Usimwache tu kwamba Mr. anakaa peke yake ukamtenga. Kuna njia tofauti tofauti nitakuja kuzieleza. Kama mmezuiwa kushiriki tendo la ndoa kwenye kipindi cha ujauzito, je, mwanamke utawezaje kumtimiliza mahitaji mpenzi wako? Basi tukutane tena kwenye kipindi kijacho, nitakuja kukushauri.
Njia sahihi za kumsaidia mpenzi wako au mume wako ambapo mkiwa mmezuiwa kushiriki tendo la ndoa. Asante, tukutane tena kwenye kipindi kijacho. Mimi ni Dr. Chilo, bye bye.